Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Natangazia dawa ya tiba ya kiasili ya kutibu maradhi ya sukari na presha na nguvu za kiume. Hii dawa ni dawa ya kiasili ya miti shamba ambao misagwa miti shamba aina 7 na inasaidia kuweka sukari yako sawasawa na kuweka presha yako sawa, fanya sukari yako iwe sawa na presha yako iwe sawa, na inasaidia nguvu za kiume. Hii dawa pia kwa kina dada inasaidia kusafisha kizazi na kutoa maradhi ambayo yanahusika na mambo ya kizazi na mambo ya period, na kama kuumwa wakati wanapopata period, ama kama mwanamke hapati mimba, ama mwanamke anapata mimba lakini mimba inatoka ikiwa changa, basi hii dawa anapotumia hii inamsaidia yeye kupata mimba na kizazi chake muscles kupata nguvu na kuweza kuzuia mimba hadi ya miezi 9. Hii dawa ni madhumuni, imejaribiwa na watu wengi sana na watu wameshukuru na wameacha dawa kutumia dawa za hospitali. Kama kuna jamaa rafiki ambao walimpatia mmoja wao alikuwa anatumia dawa za sukari na anapokula dawa ya sukari inafika paka 12, lakini alipotumia hii dawa kwa muda mfupi akakuta kwamba sukari imefika 6 na akaweza kutumia na kula vile chakula ambao amekatazwa na madaktari kama ice cream na wali na vitu vingineo, na vile vile akaweza kutekeleza kitendo cha ndoa, na alipopima sukari akakuta kwamba sukari yake imefika namba 4. Marafiki zake walimwambia kwamba hiyo chakula unaochukula leo, kesho huwezi kuja kazi, itakuangusha sukari. Lakini aliwa surprise akawatumia natija ama ile result ya kupima sukari kwake ya kila siku kutokana na mashini yake ya kupima sukari, akaonyesha kwamba sukari imefika namba 4 na aliweza kutekeleza kitendo cha ndoa. Kwa ufupi, hii dawa ndugu zanguni ni dawa ya tiba ya kiasili na ni dawa ajab na mujarab, ina siri shifa ndani yake. Allah subhanahu wa ta'ala yeye mwenye kupoza maradhi. Na hii dawa ni namna ya kutumia, unachukua kijiko kimoja cha
Viwili.
tablespoon, vijiko viwili vya tablespoon kama hii, unatumia vijiko viwili kama hii, unachota hii dawa unaweka hapa kama unavyoona, vijiko viwili. Hii dawa ni dawa unaweka hapo vijiko viwili kama hizi, kisha unaweka kwa chupa ya chai. Unafungua chupa ya chai, unaweka vijiko viwili kama hivi ndani, vijiko ambao vimejaa, unaweka vijiko viwili ndani, kisha unaleta maji ya moto unaweka ndani ya chupa ya chai. Baada ya dakika 20 kisha kuloweka, baada ya dakika 20 unaweka kichungio, kisha unamimina katika glasi ya chai, unamimina hii dawa. Baada ya dakika 20 unamimina kwa kichungio, unakunwa kama chai. Dawa ya ajab, mara 3 kwa siku, glasi 3 asubuhi, mchana na saa 6. Na hii dawa lakini ukitumia baada ya kupona usione kwamba ni basi, lazima umalize dozi ya miezi 3. Hii dawa itakusukuma muda ya siku 15 ama siku 20, lakini niko na dozi kamili kwa wale wanaotaka dozi kamili ya miezi 3, ambao ukimaliza hiyo miezi 3 biidhnillahi, sahau sukari, sahau presha, sahau kila kitu, kwa sababu hii dawa inafungua mishipa yako ya damu na inaondoa cholesterol, inapunguza cholesterol, inaondoa sukari, ina balance pressure na inakupa energy, inakupa power, inakupa akili yako inakuwa iko active, ina macho yako inarudisha nguvu ya macho, nguvu ya mashikio, nguvu ya fahamu, ya memory, na inajenga mifupa, inajenga kinga yako ya maradhi, na inajenga damu yako, na inaongeza afya kwa mwili wako in general. Haina side effect yote wala haina madhara yote. Unaweza kutumia kama chai hata kama wewe si mgonjwa, na kuongeza afya Jua afya, inasafisha viungo vyako vya ndani, inasafisha pancreas, inasafisha mapafu, figo, maini, inasafisha viungo vyako vya ndani, inasafisha matumbo, inatoa uchafu katika damu, inatoa pollution, inatoa sumu katika damu na inaongeza kinga yako na ya maradhi, inaongeza damu yako, inafanya damu yako inakuwa iko nyingi na unakuwa na afya nzuri. Na kwa mwanamume wale ambao wana shida ya maradhi ya nguvu za kiume, basi hii ndio dawa ya kumfanya yeye anarudisha nguvu zake za kiume, na ukitumia miezi 3 mfululizo inakurudisha nguvu zako za kiume ya ujana wako na ujana wako, nguvu ulikuwa nazo katika ujana wako wa miaka 25. Ni dawa ya ajab na dawa madhmun na dawa mujarrab. Hadha, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa wale wanataka kuagizia hii dawa, tafadhali wasiliana nami kwa hii nambari ambayo unaiona. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.